Mkurugenzi mtendaji kamisheni ya kukabiliana na maafa Ali Juma akizungumza katika mkutano wa kutathmini hali ya maradhi hayo amesema jitihada zaidi zinapaswa kuchukuliwa ili kuikumbusha na kuelimisha jamii juu ya kujikinga na maradhi hayo, ambapo tatizo la uelewa mdogo unasababisha kuripuka kwa maradhi hayo kwa kila mwaka.
Bado wadudu wa maradhi ya kipindupindu Zanzibar wapo. Wanachosubiri nini? Wanasubiri wapate mazingira rafiki tu. Mazingira rafiki wakiyapata, basi wanaweza wakaleta tatizo kama lile ambalo limejitokeza katika kipindi cha miezi 8 iliyopita. Kwa hiyo tunachotakiwa tuchukue, kwanza tuhakikishe kwamba tunatoa elimu ya kutosha kupitia vyombo vya habari na taratibu nyingine za kuwaelimisha wananchi wetu kudumisha suala la usafi katika maeneo yanayowazunguka.
Mkurugenzi wa kinga na elimu ya afya Dr. Fadhil Mohamed amesema licha ya kuibuka kwa maradhi ya kipindupindu kwa muda mrefu, lakini Zanzibar imeweza kusifiwa katika kutokomeza maradhi hayo ikilinganishwa na nchi nyingine.
Na wote hawa wamejitokeza kwamba tumeona Vibrio cholera Ogawa type particularly O1 ambayo ni vidudu au wadudu maarufu hapa kwetu. Mara katika epidemics nyingi sana aina hii ya wadudu Vibrio cholera Ogawa O1 ndio ambao mara nyingi wanapatikana almost epidemic zote.
Mwakilishi mkaazi wa WHO ndugu Girmay amesema katika uchunguzi uliofanywa na shirika hilo umegundua asilimia kubwa ya maradhi hayo yanatokana na watu kunywa maji yasiyo salama. Jumla ya vifo 68 vilitokea Zanzibar mwaka jana kutokana na ugonjwa wa kipindupindu. Nikiripoti ni Saidi Golo wa ZBC.